Don't want to talk to us much, right? And you didn't even show us where the money broke.
I already.
We already showed you.
Oh, money destroyed. We didn't.
We already showed you and we replaced it and fixed it. What's the problem?
Just show us. Just show us where.
Get out of the hospital. Get out.
Okay?
Get out.
Okay, we can go. Why not?
Go. Go. So go.
Uh-huh.
So go. Get out.
So, habari ndugu wa Tanzania, hizi hapa ni ripoti za moja kwa moja kutoka KHD Online Television, na mimi ni mtangazaji wako Ibrahim Kebabul nikiwa na ripoti kutoka mkoa wa Kusini Unguja katika kijiji kimoja maarufu sana Paje, ambazo kina shughuli nyingi za kijamii. Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ni baada ya hospitali ya Med Express kugeuka kuwa gereza, kuweza kumzuia kijana Hamadi na familia yake kuingia taharuki kubwa usiku wa saa 8, na hapa ndipo tukakutana na viongozi wa Med Express ili kuweza kupata mawili matatu, lakini pia walikataa kutupa ushirikiano wa wazi kabisa. Lakini KHD Online Television hatukuishia hapo, tuliendelea kubakia ili kuweza kupata habari kamili inahusiana na mkasa huu. You are a manager, right?
I'm the owner, yes, but I was not even here.
But the man said that you are the one who just come to abuse.
I was not even here. You want to believe, you can believe.
You even and you know, okay, I just believe you didn't be around this area at that day.
You don't want to believe, don't believe. I was not even in Tanzania.
You, okay, who is the manager between you and this man?
He was here, not me.
You, sir?
Yes, I am here for this time.
So can we just talk? Sorry for that kind of things. Yeah. Okay, just tell us what the circumstance.
Yes. He's coming. He's broken. This is the PVC. I told him, you have to fix it, the PVC. He said, no, I can't fix it, but I can pay the money for PVC at the middle of the night. He called the police. The police has come. I tell you can discuss. He discuss. He leave it his phone here, and he left. Tell me I will come with the money.
He left his money.
Did he leave his phone or he just snatch his phone?
No, I have a camera. No, I didn't discuss anything.
You just snatch his phone.
No, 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 no.
Sure.
We have cameras.
We have a camera.
Of course, we
There's a camera here,
Yes, we have a
know.
there's a camera here.
camera.
We know.
I have a, and this is the guy. It's not me.
And
It's not me of the one who takes the phone from him.
you
Like, can you listen to me?
just catch the man more than 3 hours here.
You want to talk alone? You want to talk alone? You want to talk alone?
I just want to talk with you.
Okay.
Look, are you investigating or are you coming with an agenda?
Who's or what? You want?
Tell me what you're coming with.
No, we just come to get some news about what's
Talk to me.
Okay.
happening.
I'm the manager, talk to me.
I tell you the
Earlier, I just talked to you, but you said that you are not around here in a place.
Yes. Yeah, but I know the story. But I know the story.
But the issue is, I just want to talk to the manager, the one who just met the guy.
Yes.
But why the managers snatched his phone and just to catch him more than 3 hours without his consent?
Nobody snatched his phone. No, this was a discussion between them how to fix the situation.
no.
And after all, and after all, and after all, and after all, the man just leave this area without getting any payment.
Nobody here was closing anybody or. Yes. Yes.
Why so, sir? And this is a hospital. Sometimes hospital is the place that people come to get a services, a special healing.
What is your? It is not fine.
Okay, if this is a hospital, why the hospital become a jail or prison?
Nobody imprisoned him.
The guy was just here more than 3 hours without any police statement. Is that okay?
It's not true.
No, no.
At what time did the man leave this area?
Nothing. Nothing. I don't remember the time exactly.
Just tell us.
He's coming. I don't remember the time exactly, but I didn't.
Uh-huh. But it was late at midnight.
Wait, wait, wait. The door is not closed. The door is not closed. The door is open 24 hours for all the people. And he stay here until who's the one he open?
And another issue, I just came earlier before and I asked you to talk. Why didn't you agree to talk?
It's up to me.
I didn't tell you a lot of time.
But sir, why you just, this hospital, why you just use abuse language?
Well, like what?
No, like what?
You just used, because I don't want to say it here publicly, but why?
No, say. Like what? What did we say wrong?
What say?
Why do you use abusive language, especially to that man?
Like what? Where is the abusive language we used?
You just call him man. Is that okay?
What?
Nothing.
When?
Nothing.
At that day,
Nothing happened.
When did we say that?
Nothing to happen. Nothing.
you just said it.
When?
No, no.
When?
When you have
Revise the video.
At that day,
no, it's not happening.
Did we say that?
really?
Really, he didn't happen.
You didn't say that?
Yes, he didn't happen.
You didn't even,
It's not me. This is happening.
Here. Did we say this now?
Because is he know he didn't talk English. Even he didn't talk English, he didn't talk Swahili.
that man doesn't know how to speak English, but sometimes knows about famous word If sometimes you insult somebody, especially monkey and other words, somebody can understand.
What? Look, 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 look. Look, look, look. Are you coming? Look, look.
No, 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 no.
Just show us where.
Get out of the hospital. Get out.
Okay?
Get out.
Okay, we can go. Why not?
Go. Go. So go.
Uh-huh.
So go. Get out.
So Makachero wa KHD wakaamua kumtafuta mtu ambaye amefanyiwa udhalilishaji na kunyanyaswa na meneja wa Med Express Hospital iliyopo Paje. Ikafika Fuoni Ijtimai na kuonana na Hamad Kasim Mbwana. Akawa na haya ya kusema kuhusiana na manyanyaso aliyoyapata.
Ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2024, iliweza kupigwa simu kazini kwetu kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya kubandika akriliki. Ilipofika mida saa 1 ndipo nikaanza hiyo kazi ya kubandika hizo akriliki. Ndipo hapo ilipofika saa 3 akatokezea mtu simfahamu wa kigeni, nikaulizia huyu ni nani? Ndipo hapo nikaambiwa kwamba huyu ndio meneja wa hospitali hii. Sasa baada ya kuona ile kazi, ndipo akaanza kushauti, kunitolea maneno, ndipo akaanza kuzibandua na kuziharibu. Maana yeye alizibandua bila ya mimi kushauriana naye, lakini huku mimi nikiwa na uhakika kwamba zile herufi nimezibandika kwa ustadi na uzuri kabisa. Baada ya hapo ananishauti na kunitolea maneno karibu na kunipiga na kunitolea maneno ya kibaguzi vile vile. Sasa baada ya kuona hivyo akazibandua yeye kwa nguvu zile ndude na kuziharibu, alafu akanambia mimi kwamba nilipe kiasi cha shilingi 800,000 na something. Baada ya kuniambia maneno hayo kwamba nilipe, mimi ndipo nikaamua niwapigie katika miongoni wa familia yangu, na familia yangu wakapigia simu watu wa kituo cha polisi, ndipo wakaja hapo sehemu ya tukio ili kuzungumza na huyo mwenye hiyo kazi hapo. Baada ya kuzungumza nao wakawa hawafahamiani, ndipo hapo askari akaamuru kwamba hizo ndude zilizoharibika ambazo zilikuwepo wanazo wao store, wakaenda kuzitoa na nikazitia mie pamoja na wasaidizi wake. Baada hapo tena askari wakaondoka zao. Ndipo hapo baada ya kuona askari wameondoka zao, akaichukulia simu yangu bila matakwa yangu. Na baada hapo ndo chuki zikazidi, chuki, manyanyaso, na akawa anakaribia kunipiga na kuniita maneno ya monkey au kwa ananitukana. Maneno mengine kwa kweli nilikuwa sielewi, lakini naelewa mimi ni Q na hiyo monkey.
Utashangaa sana kuona hospitali kama hii ambayo inategemewa kwa msaada kwa jamii na badala yake inakuwa inanyanyasa watu na kufanya vitendo vya ubaguzi hapa nchini. Sakata hili lipo kituo cha polisi Paje kwa hatua ya ufuatiliaji na kisheria zaidi ili mtuhumiwa aweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Paje, wilaya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, Ibrahim Capable, KHD TV, elimu ni hazina yetu.